Siezi. Hmm? Babe, my foot.
Ona venye ananitusha.
Nimekuambia ukinifuata nitakudunga kisu. Ukinifuata nitakudunga ukufe huko.
Nidunge.
Hey bro, hiyo dem siwezi shughulika naye, mambo yangu naye imeisha.
Mwambie nidunge tuone.
Hmm? Kani kuenda huko atafutane na huyo Kevo wake aende huko. Mi yangu naye imeisha.
Unakumbuka venye tulikuwa tunafanyanga tukiwa kwa kitanda, nataka tena turudie. Anasema ni hiyo tu, akasema ya, akasema sawa basi, wacha nijipange, nitakuja. Ile kitu
Kwanza hiyo ni ya siku gani hiyo message?
si naona ni ya juzi, ni ya last week.
Walai. Ni hiyo day alikuwa ametoka. Hmm? Kumbe ulikuwa unaenda kumuona.
Ni nini mnaenda kufanya naye?
Hakuna kitu tunaenda kufanya.
Babe. Ulikuwa unaenda kumuona.
Ni kitu gani?
Hakuna.
Si useme tu ukweli, mbona unadanganya?
Si mimi nasema ukweli.
Hebu sema ukweli babe. Ah, niambie ukweli. Hiyo yote yenye nimekufanyia then unanifanyia hivi babe.
Si useme tu, si mwambie tu ukweli hii kitu, sitaki hii question story mrefu hivyo.
Niambie ukweli. Kwa hiyo
Si uongee.
Sawa. Guys, sinaongea.
Hello, hello guys, welcome to WKE TV, na kama ni mgeni kwa hii channel, make sure una subscribe, like, comment and share the video. So kama mnakumbuka kwa ile video ya awali Kevo ametuachanisha pale, ametuachanisha vibaya sana. Amekosana na Veronica, anasema hata pia yaamini kama hiyo ball ni yake, anasema labda warudiane na Jesse waone kama wataunda hiyo maneno. So ndo Veronica amenishika mateka hapa akaniambia "Ni wewe ulileta hizi shida zote lazima uta make sure umetuunganisha na Jesse ndo uende." So ndo nataka labda maybe kama atafanya kama ata apologize Junior alipatikana akiwa na makosa. Jumi sioni kama mimi niko na makosa. Mimi kuonyesha kama na cheat kwani ni makosa kweli? So kazi kwake, labda apologize. So uta apologize?
Yeah, nita apologize.
Na umekubali ku apologize?
Yeah, nimekubali ku apologize.
Eh.
Yeah.
Hebu sasa si apologize jamani. Hebu check bro, songa hapa. Toa hapa hii kiti. Hebu. Utakubali kwa hii apologize zako?
Ah, mimi mambo apologize no, nimekataa. Siwezi kubali. Eh, si nimemwambia afuate bwana yake amekataa. Mimi si bwana yake saa hii. Yangu na imeisha. Eh, siwezi kubali apology.
Inaisha aje kweli?
Imeisha.
Haijaisha bado.
Jeisha vipi?
Haijaisha.
Si ni wewe mwenyewe ulipatikana makosa.
Sinajua lakini bado haijaisha.
Ijaisha aje na ball ni ya Kevo? Eh?
Si tulikuwa tumeagree tutaoana na Jesse.
Jua ni kama malaya. Sa malaya, mimi naweza kaa na malaya shwari? Siwezi.
Mi sio malaya.
Hiyo nimekataa. Wewe ni malaya.
Hiyo pesa zenye nilikuwa nikikulisha.
So unaweza date na nani? Eh? Na best yangu. Hiyo nimekataa.
Hata kama ni best yako, si alikuwa ananipea pesa nikikuprovidea.
Sitaki apology yako. Kama unataka mfuate, mimi sitaki mambo yako. Eh?
Namfuata aje?
Umfuate akuprovidie vile alikuwa anakuprovidea. Eh? Wewe si uliona mimi siwezi. Siwezi.
Mi sikusema ati huwezi.
Eh? Wewe mmesema siwezi na siwezi. Eh, pia sasa nimekubali siwezi. Sasa mfuate.
Unaniruka aje?
Ai, si nafaa nikuruke. Nafaa nikuruke.
Seriously unaweza niruka kweli?
Mpaka alikuwa amekuaibisha.
Eh, sasa ameniaibisha. Ati mi eh?
Mi sijamuaibisha. Sijakuaibisha.
Umeniaibisha. Si umeniaibisha mbele ya best yangu. Eh?
Aki nisamee tu.
Siwezi nikakusamehe hata na dawa, hata Mungu ashuka hapa, mi siwezi nikakusamehe.
Aki please nisamee.
Siwezi.
Si ulikuwa si uliendea Kevo ukisema ati Jesse hawezi.
Aki kweli please. Si kusema.
Na si hata Kevo mwenyewe ameturevealia hiyo story.
Yeah.
Eh, na mbona unasema ati hukusema?
Mi naomba tu anisamee.
Mimi msamaha nimekataa. Si nimesema hata Mungu ashuke, siwezi. Siwezi, hiyo nimeweka hivyo na imeisha. Eh?
Aki nisamee tu.
Mimi siwezi nikakusamehe. Enda Kevo akusamehe huko na hiyo boli yake hiyo.
Sasa nisamee aje?
Maybe Sasa kusamehe juu uko na boli yake, anaweza akakusamehe. Mimi siwezi.
Sasa umeniruka na hii ball.
Eh, baki nayo.
Sasa atakubalije ball na ulikuwa una claim ball ya Kevo?
Si ball nimepata kwa sababu hizo pesa nilikuwa namprovidea. Sasa ananiruka aje?
Sasa basi hafai kuwa responsible kwa hiyo ball. Ball ni ya Kevo, sasa si inafaa utafutane na ya Kevo.
Sasa nitamtafuta aje na ameshaenda?
Si unaweza mtafuta.
Haujui mahali anaishi? Haujui mahali anaishi? Enda umfuate. Si ulikuwa unamtafuta? Enda umtafute tena.
Si amesema anahama plot.
Sasa kuhama sahi bado, enda umpate.
Mpate kaja hama.
Sasa ameenda shule, sasa nitamfuata aje?
Wewe ndio umcheki huko shule, si unajua mahali huwa anachop. Eh? Enda umuone huko.
Sasa nitaenda aje huko sahi?
Mi mambo yako nimekataa, siwezi. Nimekataa, siwezani na mambo yako. Eh?
Sasa kweli nitafanya aje? Unaniruka aje kweli?
Sasa unataka mimi nikusaidie kivipi?
Hata wewe ndio umeleta tu hizi issues zote zenye zimefanyika hapa hivi.
Ah, mimi hakuna issue nimeleta mimi. Sasa mbona ulikuwa unafanya hivyo? Unajua kitu ulikuwa unafanya wewe mwenyewe pia unajua ni kitu mbaya.
Sasa hakuwa ananiprovidea.
Mm.
So ikabidi niende kwa Kevo.
Mm.
Na hizo vitu nilikuwa tunaleta, nilikuwa nakula na yeye.
Mm. Mhm.
Sasa ananiruka.
Mm.
Ah.
Si ati amekuruka, ni venye hiyo kitu inauma.
Itabidi tu ameelewa.
Kuelewa aje? Nielewe vitu zenye si zangu. Unakulwa kulwa huko na hujui we
Nakula aje? Wewe ndio unajua nakula.
unakulwa kulwa huko.
Aje?
Ni wewe Kevo wako, enda ukule huko tena upate ball ingine.
Naenda uongelele huko pia wewe. Unaongea aje hivyo?
Sasa tena umeanza kiburi. Utaki si umesema unataka ku apologize?
Sio kiburi, anaongea vibaya. Anaongea ushit. Hata kama na apologize. Aache kuongea vibaya. Juu pia alikuwa anakula hizo vitu. Kama ingekuwa anakula.
Nafaa niongee shit cause inauma. Eh? Kani we bro, zinaweza ikakuuma.
Hata ikikuuma si ulikuwa unakula, kwani huko unauliza zinatoka wapi?
Eh? Si nilikuwa najua wewe unafanya job, eh?
Hata kama anafanya job na hizo pesa zote ulikuwa unajua zinatoka wapi?
Unapelekwa kwa job do. Si ni kwa job. Na si nilikuwa nakupatia do.
Sasa hiyo hufai kuniruka. Do gani hizo zenye ulikuwa unanipea?
Na kuruka juu balls yangu, juu unakula huko nje.
Hufai kuniruka wewe.
Cheki tu tumalizane na hii, unajua mnafanya hii story inakuwa mrefu sana, si malizane na hii story bana.
Kula na malaya huko.
Kila mtu aende kama akiwa sawa, kama ni wa kwenda pamoja muende pamoja.
Si nimekuambia yangu ni hivyo tu na yeye siwezi kubali. Hata nifuate wapi siwezi. Na ukinifuata mimi naweza nikakuua, naweza nikakudunga kisu na huyo mtoto wako mkufe huko.
Wewe niue, unaniua aje na apologize. Ulikuwa unakula hizo vitu alafu sasa uniue.
Apologize kwa nani? Nitakudunga kisu ukufe huko na huyo mtoto wako huko kwa hiyo tumbo yako.
Ala.
Jaribu. Umeona venye anaongea ushit.
Si, na, unajua sasa, unajua because of hasira inaweza kufanya ukaongea kile kitu anything.
Sasa kwa nini anasema anataka kuniua?
Unajua wewe ulimkosea, wewe si uadmit tu ulimkosea.
Si alikuwa anakula hizo vitu zenye walikuwa ananipea.
Okay, alikuwa anakula hatujakataa. Si uadmit tu ulimkosea, ndio tuone kama atakusamea.
Ya mimi namuapologize anisamee.
Si nimekataa, siwezi nikakusamehe. Eh?
Sasa kwa nini anakataa?
Sasa mimi najua.
Wewe mwambie nisamee tu.
Sasa si anasikia.
Mwambie nisamee.
Anasikia.
Siwezi. We rudi huko, watakusamea huko na maybe Mungu ama huyo Kevo wako.
Aki please nisamee Kevo, please.
Siwezi. Hmm? Babe, my foot, toka. Mimi siwezi nikakusamehe, enda huko.
Unaniumiza.
Mimi siwezi toka. Enda huko Kevo akusamehe. Eh? Bro, mtu kaa huyu unaweza.
Ah ah. Cheki si imekuwa ni apology tena. Ah ah, ngoja ngoja. Ah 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 ah. Si imekuwa ni apology.
Eh? Huyu siwezi, eh?
Tena imekuwa ni kushikana mashati.
Huyu siwezi rudiana na yeye.
Tu ilikuwa apology tena unaanza kumshika mashati ya nini?
Na kwa nini anaongea hivyo vibaya na alikuwa anakula vitu?
Na inakaa unapenda vita.
Enda huko. Kaa huko.
Ni kwenda wapi? Mwambie
Peleka huko ni yako malaya wako huko.
huyu namfuata tu. Ona venye ananitusha.
Nimekuambia ukinifuata nitakudunga kisu. Ukinifuata nitakudunga ukufe huko.
Nidunge.
Eh bro, hiyo dem siwezi shughulika na yeye, mambo yangu na yeye imeisha.
Mwambie nidunge tuone.
Mm.
Hmm? Kani kuenda huko atafutane na huyo Kevo wake aende huko. Mi yangu na yeye imeisha.
Unaniangalia aje? Si mufuatane? Mbona unaniangalia angalia hivi?
Hata wewe ndio umeleta hizi stori zote wewe. Wewe ndio.
Ah.